Mungu usimame, usimame ukiwa na Biblia yako, na haraka kabisa naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 6. Naamini jana lile andiko nilikupa la Isaya sura ya 4 mstari wa 4 umeendelea kuliangalia. Hebu fungua Isaya sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana. Watu wengine wao wana spiritualize hicho kipengele cha aliokufa mfalme Uzia, lakini hii ni namna ya kibiblia ya kuweka tarehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo spiritualize hilo. Lakini katika mwaka ule mfalme Uzia alipokufa, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Yawezekana mwaka huo ukawa ni mwaka 2025. Kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Lazima kuna namna aliyofanya ili kwamba mwaka ule amuone Bwana. Elewa, ni nabii, ni kwamba na wewe umeokoka na ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna namna unaweza ukafanya ukamwona Bwana. Hebu fanya kipindi hiki cha maombi zamu hii, umwone Bwana, umjue Mungu kwa kiwango kingine. Sio kama tu watu waliookoka wako hivi. Yani wewe umjue Mungu kipekee. Neno la Mungu linaendelea kusema juu yake walisimama maserafi, akawaona. Kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu. Kwa hiyo aliwaona wakati wa ibada. Maana yake na yeye alikuwa kwenye ibada. Aliwaona wakati wa ibada. Yawezekana alikuwa kwenye maombi. Ni kama haya tunayoyafanya. Bwana akafanye uzoefu huo uwe nao kipindi hiki cha maombi haya, ukawaone maserafi wakiitana wakiwa wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi, ni moshi wa Shekina wa utukufu wa Bwana. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Jana nilikusomea kwamba Mungu apeleke moto wa utakaso. Mungu apeleke hukumu ya kusababisha sitara ya uwepo wa Mungu kufunika kusanyiko. Lile neno kaendelee kulisoma. Sasa hapa huyu Isaya anamuona Mungu na akatambua. Unajua kila unapokaribia uwepo wa Mungu, kwa sababu yeye kwanza ni nuru, kwa hiyo unaendelea kuona vile, hata kama ulidhani wewe ni safi, unaanza kuona vile ambavyo kumbe kuna mahali unahitaji kusafishwa, unahitaji kujitakasa zaidi. Kwa hiyo kama katika maombi haya tutakwenda kweli kwenye uwepo wa Mungu, lazima kama tumeenda kwenye haya maombi kwa vizuri, there shall be a sense of sanctification, a sense of more, yani namna, kutakuwa na namna ya kutamani zaidi mguso wa Mungu wa kutakaswa zaidi, mguso wa Mungu wa kutaka Mungu aguse na eneo lingine ambalo haujakaa sawa. Hivyo ndivyo Isaya aliona siku hiyo. Lakini haikuishia hivyo tu, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, maana yake midomo yake ikatakaswa. Mmoja wa maserafi wale akatumwa, akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani, Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Nataka wana wa Mungu mwelewe, katikati ya maombi haya Mungu anaita ni mtume nani? Kama tutakwenda mbele zake kwa userious kwenye haya maombi, cha kwanza tutatamani utakaso, tutatamani kutakasika zaidi, sio midomo tu, fikra, moyo na mambo mengine mengi. Sasa humo katika hali hiyo tutakutana naye atakayekuwa anasema nasi ni mtume nani. Bado yako mambo mengi ndani ya kanisa na nje ya kanisa yako unattended, hayajatendwa anavyotaka Mungu. Yako mambo kwa idara ya vijana unattended. Yako mambo kwa idara ya vijana, idara ya kina mama unattended. Yako mambo kwa idara ya kina baba unattended. Yako mambo kwa kwaya, yako mambo kwa praise and worship team unattended, ambayo Mungu anasema ni mtume nani. Nani yuko tayari kuisikia hiyo sauti aseme nitume mimi? Hatutakuwa na hiyo hali ya kusema nitume mimi kama bado tunazo private agendas. Hatujaliangalia kusudi lake tukafa kuyafanya mapenzi yake. It's only when we die to do his will. Tukawe na nia ya kutaka kabisa, nife niishi, nataka niyafanye mapenzi yake. Then we shall hear his voice. Tutaisikia sauti yake inayosema ni mtume nani, na wewe utaitika na utajua kabisa unatumwa kwa jambo gani. Ukiwa unatumwa kwa kitu na umeitika kwa Bwana, hutajali wengine wanasema nini, hutajali nani anakuvunja moyo, hutajali na gharama gani, hautajali, utasimama kuyafanya mapenzi ya Bwana. Unyosha mikono yako miwili juu, useme Baba, yafungue macho yangu nikujue zaidi. Niko tayari kuyafanya makusudi yako. Niko tayari unitume kwa jina la Yesu. Hebu sema angalau kwa dakika moja, afu ndipo tunamaliza maombi yetu. Rabashoka sakanta na ramakunda remekoshanderebekama ilabo oria magazanderebegama ilabo rikataria rabakoshinde yesekenteneremekulidabosa arebekoshanda naramainda anzemembo gazige rigatori bagojande yekendo na rimakosinde yakanta na ramakulibikama ilabo arebekosinde rebeka maikambo kasike rikataria rabagojanda rigana ramagulebegama ilabo oria bagazanda rekonshantarababosa yeketerebekoma ilabo oriamando narimakasanda remekoshando rababo oria bakasinde rebeka maikanto narimakosanda rikataria rabakoshanda rekonsin.
Roko moshentereba randore abasika randare mama roko.